Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Hii ni IBN TV Africa, kio chako bora kabisa cha maadili. Jina langu ni Hemedi Lubumba na kualika kwa mara nyingine kwa heshima na taadhima katika mfululizo wa vipindi maalum juu ya harakati za Imam Hussein katika kutetea na kulinda haki za binadamu. Hii ni sehemu ya 7. Hapa studio ninaye mchambuzi mbobezi wa masuala ya kijamii, mzee wangu Mzee Stambul. Mzee, karibu sana.
Shukran sana ndugu yangu.
Tuko hapa kuweza kukuletea mfululizo wa vipindi hivi kwa lengo la kuweza kukuza uelewa na maarifa juu ya mambo kadhaa yanayohusu ulimwengu, tulikotoka, tulipo na jinsi gani tunaweza kuweza kujenga mustakbal uliokuwa sahihi na katika misingi iliyokuwa sahihi. Tumeshazungumza karibuni sehemu 6 na hii ni sehemu yetu ya 7, na katika sehemu ya 6 mzee wetu aliweza kuzungumzia swala zima la umuhimu wa fikra na akatuonesha namna gani ambavyo mtu fikra zinaweza kupotoshwa, lakini vile vile namna gani tunaweza tukabaki katika fikra iliyokuwa sahihi. Hii ni sehemu ya 7 ambapo tupo na mzee Stambul hapa tukiendelea kutizama jinsi Imam Hussein kwa namna moja au nyingine alivyotetea haki za binadamu na kulinda, na sisi tuna wajibu gani katika kuzitetea haki za binadamu na kuweza kuzilinda, tukiamini kwamba utu wa mtu ni kwa mujibu wa kanuni na sheria na utaratibu ambao ameweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunataka kutizame sasa upande wa vijana ambao ni taifa na ndio nguvu kazi ya taifa kama inavyosemwa, na ndio wanaolengwa sana katika mambo mengi, na hata tulipotizama amri ya ulimwengu mpya tuliona kwamba vijana walilengwa vile vile. Mzee, nadhani ni hivyo.
Naam, ni kweli, lakini tuanze kwanza na tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, afya na fursa. Tushukuru wakuu wa idhaa kwa kutupa fursa hiyo pamoja na ndugu yangu Sheikh Ahmed Lubumba hapa kwa kujumuika na mimi, na nawashukuru nyinyi pia wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu kwa kututegea na kuketi kutusikiliza. Asanteni sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa alihi tayyibin tahirin wa sahabatihi almuntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin.
Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad.
Amma ba'd, karibuni.
Asante sana mzee. Rika la vijana, nguvu kazi hii ambayo inaitwa kwamba ni nguvu kazi ya taifa na ndio dhahabu ya kitaifa inalengwa sana. Utakuta uharibifu mkubwa unaelekezwa kwa vijana, mambo mengi yanaelekezwa kwa vijana. Hebu tuwazungumzie vijana katika maadili na kile kigezo ambacho wanatakiwa kuweza kukifuata.
Kwa hakika suala zuri, lakini jambo nataka kusisitiza ni kwa kama mtu alipata kubahatika kutufuatilia kutoka makala ya kwanza mpaka hapa, mifano ya ujana yako wazi baina ya vijana kufuata nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam au kutafuta mtu nje ya nyumba hii kumfuata, ni yeye mwenye sasa akatikiwe.
Ndio. Allahu alaihi wasallam.
Baina ya wazazi kuangalia watoto wao wafuate nyumba ya Bwana Mtume kama mlezi bora au waangalie nje ya nyumba ya Bwana Mtume. Hivi ndio vigezo viwili viko kwa yoyote ambaye ni muumini wa dini ya Islam, na haina khiari mpaka yeye mwenyewe atajitolea kusema la, mimi naamini Bwana Mtume hajui kulea, kwa hivyo iko mifano bora nje ya nyumba yake. Na haimaanishi kwamba hakuna Waislamu wajua kulea, wako, lakini mimi nataka mtu yoyote anipe ushahidi kuwa yuko mlezi bora kuliko Mtume. Taban, shida iliyoko ni kwa je, wao wajua Mtume alilea nyumba yake vipi? Hili ndio suala. Na iwapo hawajui, yeye mwenyewe ajiulize, asiniulize mimi, kwa nini mimi sijui malezi ya Mtume, kalea vipi wanawe, kalea vipi wajukuu? Mfano rahisi uko machoni, ndugu yangu Sheikh Ahmed.
Ndio.
Inakuwaje Mtume anaswali, mjukuu anapanda mgongoni, anatulia? Tukumbuke kuswali, Mtume anawasiliana na Mwenyezi Mungu, ana communicate na Mungu. Mjukuu anapanda, anatulia kwenye sijida. Kwa nini kama binadamu hafanyi tu ile akambwaga akaendelea na swala?
Inakwambia nini sasa? Kwa nini Mtume anabeba mjukuu wake kichwani hapa, mabega, mguu huku mguu? Kwa nini anamwekea miguu, anampembea hivi, bembea bembea mtoto? Haya ni mambo mtu anatakana ayaangalie kwa upeo wa makini. Lakini jana tulipokuwa tunazungumza, tulikuwa tunazungumza kuhusu yale mambo ambayo wenyewe wamepanga, wanaita Global Political Awakening, yani mwamko wa ulimwengu wa masuala ya siasa. Na Global Political Awakening tulitoa ushahidi vipi watatumia teknolojia na kutumia vijana wa umri wa miaka 25 kwenda chini.
Kushuka chini.
Kuna mahali lakini jana hatukufika.
Ndio.
Baada ya kusema their minds, kunukuu yani, their minds have been stirred by sounds and images that emanate from afar and which intensify their disaffection with what is at hand. Kwa hawa akili zao hawa vijana zimetekwa na stir, yani STIR kwa lugha ya Kiingereza, na ni kama kwa huwa zinakamuliwa na sauti na picha ambazo zinakuja kutoka mbali. Pana kitu hapa Sheikh Hemed Lubumba nataka tutulie hapa kwenye, baada ya kuona mfano bora wa kufuata, sasa tunaangalia nguvu inayokuja na kasi inayokuja dhidi ya mfumo huo wa maisha wa kuangalia mtume kalea vipi.
Ndio.
Ni kuna nguvu sasa inakuja kuondoa haya, lakini sio inalenga Waislamu. Narudia, na ni muhimu sana kwa kila anayetusikiza na kutuona,
Ndio.
inalenga dini yoyote. Kama wewe unaona unamfuata Nabii Isa alayhi salam, hizi sounds and images, sauti na picha zinakuja kutoka mbali dhidi ya mfumo wako pia. Na nikwambia, wacha hati hawa Wakristo au Waislamu, hata Yahudi yuko hatarini, kwa sababu Zayuni si Yahudi, kama ambavyo Naswara si Mkristo. Sisi tu tunaona tuseme Naswara ni Mkristo, kwa sababu Nabii Isa alayhi salam akiondoka hakuwapa wafuasi wake jina. Haya alikuja baadaye na Konstantine. Na Yahudi si Zayuni. Zayuni ni mfumo wa kisiasa uliokuja ambao hautambui hata Yahudi, Naswara wala Waislamu, bali kinyume ya hivyo wao wanajua hawa ndio maadui wetu ambao watauzuia Zayuni usitawale ulimwengu. Sasa wao Zayuni ndio wapangaji haya mipango, na wamesema wanatumia picha. Picha si kwa maana za gazeti tu, ingawa zatumika zile, lakini picha kwa maana filamu, video,
Katuni hizi.
katuni. Sasa hivi watoto mpaka mambo ya jinsia moja wanafanya kwenye katuni. Kwa hivyo chunga pia mtoto wako anaangalia nini nyumbani. Hii ndio mipango yao. Wamesema kuwa kutokana na fikra za mbali, vichwa vyao hawa watu vinakorogwa na vinakamuliwa na picha na sauti, muziki, anasikiza muziki gani? Alafu anasema and which intensify the disaffection with what is at hand, ambayo yanawafanya wawe wana ghadhabu na hawakubaliani na yaliyomo katika sehemu walioko au kwenye jamii walizomo. Kwa hivyo yale mambo yanawafundisha kwamba wewe unazubaa nini, haya maisha gani unaishi. Naona huyu anaelewa vizuri Zbigniew Brzezinski mwaka wa 70 anajua hao wako tayari.
Their potential revolutionary spearhead is likely to emerge from among the scores of millions of students concentrated in the often intellectual dubious tertiary level. There are currently worldwide between 80 and 130 million. Nafafanua.
Ndio.
Ndio nikakwambia kazi kubwa tunao Sheikh Ahmed Lubumba ni kuitoa hii lugha kwenye utaalamu, kumletea mwananchi wa kawaida afahamu kwamba anachezwa shere vipi. Huyu ni miaka ya 70, anazungumzia kuhusu vijana ambao amewakadiria kuwa wako katika milioni 80 mpaka milioni 130, na amesema wako kiwango gani, daraja gani. Anasema tertiary level. Tertiary level ni college mpaka university. Typically originating from the socially insecure middle class. Na anasema kabisa hawa watoto wanakuwa wanatoka wapi? Insecure middle class, wale ambao hawana usalama katika kadiri ya katikati, si wale wanaotoka familia za kitajiri, wale sio wale maskini sana, hawa wako katikati, kwa sababu kafika mpaka university au kasoma mpaka college, hawa ndio tuwashike. And inflamed by a sense of social outrage, na wanachemka, wanawaka kutokana na kuwa wanaangalia society, jamii vile naenda waridhii. These millions of students are revolutionaries in waiting. Hawa ni wana mapinduzi wametegea tu, wanangoja. Hawa mamilioni tuliowaambia, milioni 80 mpaka 130. Already semi-mobilized, washakusanywa kusanywa kidogo in large congregation, magurupu makubwa makubwa, makundi, connected by the internet and prepositioned for a replay on a larger scale of what transpired years earlier in Mexico City or in Tiananmen Square. Zbigniew Brzezinski huyu anaeleza
Miaka 70.
miaka ya 70, 1970,
70. Miaka ya 70.
anarudia anaandika Global Political Awakening kwenye jarida moja. Sasa anafafanua kwa nilizungumza kutoka miaka 70 na narudia sasa, tulengeni hawa na hawa washapikwa bado kupakuliwa tu. Na anasema wamepikwa kupitia nini? Asema connected by the internet and prepositioned. Ukumbuke tumezungumza mapinduzi ya kiteknolojia, ndio WhatsApp, ndio Facebook. Yale ulioyaona Tahrir Square nini ni Facebook na WhatsApp ndio yaliyosababisha. Sasa ukiona sasa hivi mara serikali inategea mawasiliano yenu nini, ni kwa sababu wanachunga dhidi ya mambo haya, na hawa wanawatumia kwa sababu wanataka leta amri ya ulimwengu mpya. Amri ya ulimwengu mpya kimsingi inataka kuondoa dini, inataka kuondoa maadili ya kifamilia. Hii mambo ya mke mmoja au kuoa mara moja maishani, sahau, watu ni wengi. Kwa hivyo inataka kuleta upya, lakini si kama inavyopanga Uislamu, wao wake wanne, mathna wa thulatha wa rubaa. Hawa wanataka ile wewe zini come we stay, zaa nayo kimono umemshiba, wachana naye, ingia nyumba nyingine. Na hii ndio itakuwa mifumo ya dini mpya. Sasa hii haya ni maneno ya wazi, na wametaja Mexico City na Tiananmen Square, mahali watu wanakwenda anajipaga paga moto, petroli anajichoma. Sasa Tiananmen Square, baada ya kusema maneno haya, ndio yale yametokea kwa Bouazizi Tunisia, baada ya askari wa manispaa kumshika anachuuza, akajipiga moto naye kama ilivyotokea Tiananmen Square. Sasa unaona wanabashiri kitu na kinatokea. Hii ndio hatari kubwa ya New World Order. Huwa wameshajitayarisha, wakileta kwenye sinema hiyo picha na sauti, ujue huwa washakipanga vizuri. Sasa wewe unatafuta role model, kigezo cha vijana. Sasa je, swala sasa kizushi kutoka kwangu, unaona wewe unanitizama mzee wangu, mamangu na ndugu yangu, watu wamuigize mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au unaona wajukuu zako na watoto wako na watoto wa ndugu zako waingie kwenye fikra hii mpya inayoletwa kuwa hakuna lolote, sili kwako. Ndio unaona watoto sasa ngoma wanazocheza, Mavazi wanaovaa nini, usione ni swadfa, si coincidence, yamepangwa yakapangika. Ninachofanya mimi kama ninavyokuambia ni kukushibisha kwa kukupa ushahidi wa kuwa la, si mimi nisemaye au Sheikh Hemed Lubumba, ni maneno yamepangwa na ushahidi ndio huu tunaotoa kwa faida yako wewe, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye zaidi.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni mfululizo wa vipindi maalum kuhusiana na harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam katika kulinda na kutetea haki za binadamu. Tupo hapa na mchambuzi na mbobezi wa masuala ya kijamii mzee wetu Stambuli, anatueleza na kukuza maarifa yetu kunako masuala kadhaa yanayotuzunguka katika maisha yetu ya kila siku, na bila shaka mifano anayotoa ni mifano ambayo kila mmoja akitafakari kwa kina ataona uhalisia wa lile ambalo mzee anatuelimisha na kuweza kutukumbusha, ikiwa moja katika amri bil ma'ruf, kuamrisha mema na kukataza maovu. Na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba utakuwa ni mmoja ambaye unafuatilia vizuri sana mazungumzo ya mzee wangu hapa. Kigezo bila shaka ni swala ambalo vijana wanapasa kuweza walezi wanapasa hasa kuweza kulizingatia.
Sasa tuangalie mahali pamoja, mstari wa mwisho kwenye haya maneno
Ndio.
wanasema their physical energy, nishati yao ile ya fizikia, and emotional frustration, na ghadhabu zao za hisia zile, is just waiting to be triggered by a cause, a faith or a hatred.
Fizikia.
Huu ndio mstari wa mwisho haya maelezo, nataka kuyarudia. Their physical energy and emotional frustration is just waiting to be triggered by a cause or a faith or a hatred. Sasa nakuomba kwa hisani yako mzee wangu, mamangu, ndugu yangu, rudi nyuma ya haya maneno nimeyasoma na nikanukuu, alafu waangalie hawa neno lao la mwisho, nasema kuhakikishia wale wanaoketi kupanga fikra hii na kuhakikisha inatekelezwa. Wamewataja vijana wa umri wa miaka 25 kwenda chini kuwa ndio malengo. Wametaja wako wapi, college ndio tertiary level, alafu wamesema wanatoka wapi hawa vijana, wanasema lower middle class. Middle class ina upper middle class kidogo wanajiweza, wako mtaani lakini wanajiweza, lakini wao wanalenga wale ambao wako mtaani lakini hawajiwezi.
Wanajiweza weza.
Fee pia paka kuchangishwe au waombe basari mahali, wanawalenga hao. Wamefanya idadi, wamejua kwa miaka ile wakiongea mambo haya walikuwa milioni 80 mpaka 130. Lakini mwisho kabisa wanakuja kuonesha madhumuni kuwa wanasema kuwa tunataka hao wawe kama wale Mexico City yaliyotokea yale maandamano na watu kuzua vurugu, ama Tiananmen Square wale watu waliweza kujichoma ili kuleta athari dhidi ya serikali ya China. Sawa? Sasa kufunga taarifa hii wanasema kuwa their physical energy, hao watu ambao tunawaambia hao vijana, ile nishati ambao wanayo kwenye fizikia yao, yani mwili wao, and emotional, na ile ghadhabu walizonazo kutokana na hisia wanazohisi kwa ghadhabu tu, is just waiting, inangoja tu vitu vile vile, nguvu ya mwili na ghadhabu walizonazo moyoni, wanangoja tu kuguswa na cheche, to be triggered by a cause. Kuna kitu kikitokea tu kwa oya jamaa tufanyeni hivi, wanangoja kitu kama hicho, or a faith, au imani yao ya dini, or a hatred, au chuki walionao dhidi ya mtu fulani. Sasa atakayekuja na cheche yote ya vitu hivi vitatu kimoja chake, au wako tayari kufanya hivyo. Umenifahamu?
Nakufahamu.
Sasa hii ndio mambo wao wanapanga na wamejitayarisha na wana uwezo wa kifedha kutekeleza haya. Narudi kwenye swala langu, kama wewe hata humjui mpangaji au hujui kunapangwa nini, unaweza dhibiti vipi jambo hili lisikudhuru wewe?
Ndio.
Ndio naniona kila nikianza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Kwa kutujalia kwanza Sheikh Hemed Lubumba kuwa hai, kutupa afya na hii fursa. Kisha natangulia tena kushukuru idhaa, wakuu wa idhaa ya IBN TV Africa, na wewe ndugu yangu kujumuika pamoja hivi kujadili mambo haya. Na mwisho nawashukuru wao hao wazee, kina mama, kwa sababu kuna watu wakubwa zangu wanatusikiza, kuna watu ambao makamu yangu wanatusikiza, aidha baadhi yao wajua au hawajui kamwe, wengine wanasikia leo. Kuna ndugu zangu, kuna watoto ambao pengine na wazao wananisikiza, pengine yeye kaathirika au ilikuwa karibu aathirike au hajaathirika, lakini leo anapata faida. Ni muhimu sana vitu kama hivi kuelezana, kwa sababu idhaa ni chombo muhimu sana kuelimisha umma, na lazima sisi tunaopewa fursa kama hii kuja na vitu ambavyo vinaleta ufahamu kwa watu wanaotizama na kutegea idhaa kama hizi, lakini pana natija na faida inapatikana iwapo atawacha muda wake kufanya jambo lolote akae atusikize. Kwa hivyo nikialikwa kama hapa, ndio naona mwanzo makala ya kwanza nimeomba radhi kwa siji hapa kwa kuwa mimi najua kuliko kila anayeniangalia. La, na naomba Mungu kila siku asinijalie nifike daraja hiyo kwa wewe Stambuli, kwa nani anakufika wewe? Daraja mbaya kwa sababu inalewesha na kufanya unajitwaza, unajisikia tamu. Hairuhusiwi. Kwa sababu ukitaka Mungu akupandishe, jinyenyekeshe. Humble yourself. Mungu hatafuti mtu juu, na akikukuta juu Sheikh Lubumba atakuuliza wewe nani kakupandisha?
Tubadilishe.
Mimi nilikuwa Stambuli, tulisikizana, tulifanya vipindi kidogo, kanipandisha. Nasema wewe teremka, kwani Stambuli anapandisha watu? Sasa kila ukienda chini yeye ndiko anakutafuta, alafu anaweza kaa mahali kwake anaangalia, anasema nani yule pale? Malaika wanakuja wanasema Sheikh Hemed Lubumba yule. Sema mlete hapa juu. Sasa akikupandisha yeye nani atakuteremsha? Kwa hivyo pana haja ya ukikaa hapa, ndio nakwambia sasa mifano bora ni nyumba ya Bwana Mtume. Mamlaka ilikuwa ni kitu chao, lakini watu wamewapokonya, hawakupigana nao, kwa unyenyekevu wamengoja, lakini wale watu wakaona kila hao wakiwa hai wakingoja ni hatari, anahatarisha mamlaka yangu. Kwa hivyo afadhali nimuondoe, kama Mungu atakasirika na mtume wakasirike, shauri yao. Mi huu ni ufalme ambao kwa nini uwe ni wao tu? Sasa haoni vile vigezo vya ukhalifa ile kwa inni jailun fil ardhi, nataka wawakilishi ambao wanawarahisishia watu kunitambua mimi Mwenyezi Mungu. Sasa unaingia wewe na wewe unataka pale, sababu unaona kwa nini mimi siwi kama huyu Sheikh Ahmed Lubumba. Naona Imam Ali alayhi salam anakuonya sana kuhusu ogopa sana hasad na chuki za yule unayemfadhili, sababu yule inaweza mwingia, kwa nini yeye ndo ananipa mimi kila siku, mbona mimi sipati kumpa? Sasa kuwashibisha wanaotutizama na kutusikiza, lakini kwa ithbati, si kuwashibisha kwa kuwa wewe unajua kupanga maneno. Au wape na ithbati ambayo itawapa wao uhakika kwamba naam, yale yanayosemwa ni kweli. Kwa hivyo hebu tujazingatieni. Si lazima wafuate, wana hiari ya kupuuza, wana maneno gani, nani ataacha ulimwengu bana.
Inshallah.
Lakini Mungu mwenyewe kishaona, na yeye mwenyewe ndiye ajuae kama ni kweli au ni uongo. Ndio hilo naona mtu ukishasema alafu inakuja wallahu aalam, yeye ndio anayejua.
Anajua.
Haya ndio kwa ufupi ni kwa naona tuyaangalie katika kipindi hichi kuhusu, je, vijana wanaweza pata kigezo gani cha kuigiza? Tabani moja kwa moja kigezo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kizazi chake.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni mfululizo wa vipindi maalum juu ya harakati za Imam Hussein katika kutetea na kulinda haki za binadamu. Hii ni sehemu ya 7, naye Mzee Stambuli hapa tunatizama mambo kadhaa yanayohusiana na vijana na kigezo cha kuweza kuiga na mfano bora kuweza kufuata, na bila shaka ameshatuambia ni Mtume na kizazi chake ndio mfano bora kabisa, lakini tumeangalia changamoto za upande wa pili. Mzee Stambuli, katika maelezo yako, katika statement yako ya mwisho,
Naam.
hii amri ya Ulimwengu mpya.
Ndio
Umezungumzia vijana wapo tayari wanangoja cheche ya imani ya dini, kama tafsiri sio kwa rasmi, cheche kama anavyosema mwenyewe kwamba kuna cheche tu fulani wanasubiri wakiguswa tu walipuke, ikiwemo imani ya dini. Tupo katika ulimwengu ambao tumeshuhudia vijana ni ukweli uliopo, wamekuwa wakitumiwa katika matukio ya uhalifu, matukio makubwa hadi katika level ya matukio ya ugaidi na kwa vazi la dini. Na statement hii ni miaka ya 70. Unaweza kutoa maelezo gani kwa mtazamaji na msikilizaji anakusikiliza?
umeleta swala mwafaka sana. Faida ya haya mazungumzo, sijui nieleze vipi, yani tunapotaka kujadili dhidi ya hiyo nguvu na kasi, nataka kukupa mfano kwa unaniona mimi natoa ushahidi wa muhusika, kinyume na wenzangu wengi ambao wanataka kutegemea Qurani na hadithi peke yake, halafu katika kumshibisha msikilizaji huna ushahidi wa huyo unayemzungumza kwa kweli anapanga hivyo.
Ndio.
Narudi kwa wao wenyewe wazungu au Wazayuni, wana msemo wanasema hivi, na naomba watizamaji na wasikilizaji munisikize kwa makini, alafu mutie kwenye vipimo na vichujio vile nakwambia, tia akilini, usiweke moyoni moja kwa moja, tia akilini, chuja kwanza huu msemo ni nini, na je, huyu Stambuli namna alivyoeleza inaingia akilini?
Ndio.
Wanasema na nanukuu, no civilization can ever be conquered from without unless it has destroyed itself from within. Narudia kwa faida ya mtizamaji na msikilizaji.
Ndio.
No civilization can ever be conquered from without unless it has destroyed itself from within. Sasa kwa ambaye pengine lugha ni ya kitaalamu haielewi, hakuna ustaarabu wa watu wowote unaoweza kutenzwa nguvu na kumalizwa au makushindwa na nguvu yoyote kutoka nje mpaka ule ustaarabu na wale watu wenyewe wao wenyewe wamemaliza ndani.
Ndani.
Nirudie, mimi nataka tuwe pamoja. Umeleta swala zito ambalo liko hai. Sasa nataka wewe ndugu yangu na wanaonitizama wapime haya maneno, na haya yote tumezungumza kwenye makala 6 yaliyopita. Hakuna ustaarabu wa watu wowote pamoja na watu wenyewe unaoweza kutenzwa nguvu na kushindwa na nguvu yoyote kutoka nje mpaka wale watu na ustaarabu wao wao wenyewe wao wamejimaliza ndani.
Ndio.
Hebu litafakarini hilo, huwa linasema ni si mimi, huu ni msemo huko wa Kiingereza. Sisi ni watu wa staarabu. Ukituangalia Kiafrika, ukituangalia Kiswahili, ukituangalia kielimu, kidini, ni watu wa staarabu. Sasa kwa mujibu wa huu msemo, ilikuwa kuwaje tukatenzwa nguvu na tukashindwa na nguvu kutoka nje iwapo sisi tulikuwa hatukujimaliza sisi wenyewe ndani? Sasa tulijimaliza sisi wenyewe ndani vipi? The Big Five. Nakumbuka nilikuambia the Big Five.
Tuzitaje katika makala fulani tuliyopita.
Wakuu wa jamii. Huyu ni yupi mkuu wa jamii? Yule ambaye kukizuka matanga wa harusi akukatiki shauri mpaka aitwe, ambaye tumgoje mzee fulani, aidha babake Sheikh Hemedi au babake Stambuli, mpaka aje yule yule, ndio katika ukoo wetu, ndio kauli yake ya mwisho akisema ndio hivyo.
Hawa kuna maadili fulani, na wazee wangu na mama zangu hapa na ndugu zangu mnaniona, miaka ya 60 mpaka 70 ilikuwa ni mwisho mwisho, mpaka 80 katikati hivi, mambo ya saa 9 uogeshwe Sheikh Hemed, ushikwe mkono na baba au babu, uzungushe, mwamkwe shangazi yako, mwamkwe mjombako, huyu ndio mtoto wa Stambuli bwana, mjukuu wetu mpya huyu naye. Yako wapi sasa yale?
Hamna.
Na tija ya yale inaeleweka au haieleweki? Yale nilikwambia kwa tunacheza pamoja, wazazi wako na wangu, ndugu baba na mama mmoja. Ilikuwa kuwaje ikawa kuna wakati ukikimbia saa ya kula kwa sababu unafuata mafunzo ya nyumbani, wewe usisikie unakula nyumba za nje. Sasa mamangu anatoka na kuja kumuuliza mama yako, kwa wewe umemwambia huyo Hemed kule si kwao. Imekuwaje mpaka imefika hawa ndugu watoto wao wakicheza pamoja, mmoja anatoka anamwambia yule mtoto wa ndugu yake, kwa alo, saa ya kula haya nyumbani. Imekuwaje ilikuwa watoto wakicheza, kwetu tunaita kode, sijui mnahitaji, wanatia mawe kwenye raundi, unarusha juu hivi unatoa mawili. Ilikuwaje yale yakawa pale? Ilikuwa watoto wote ukitakana, maana nitampata wapi huyo Rehema? Naenda kwa kina Stambuli pale wanacheza, na ukija utamkuta hapo kwenda anacheza. Sawa.
Ndio.
Kukija saa East African Safari Rally, watoto wote sasa maboksi ya sabuni ya sigara yanatiwa visoda, yanakuwa magurudumu, watu yako wapi yale? Wacheza kibe ile, watu wanakimbia Ramadhani, wanajificha, mwenzako anakuja na kutengua, kuko hapa umekwisha. Sasa unakwenda unapiga kibe ndole, iko wapi? Watoto wa kike wanacheza kupika ile vifuu na nini, wanatia mboga zile zinabakia nyumbani nini, wanakuja sijui babake nini, anakutilia kwenye kisoda atia mchele wako huu nini, kutilia mchuzi nini, iko wapi? Na nikavunja ile ya kula pamoja kwenye mkeka ile, alafu natiliwa kifinyango kimoja kimoja cha nyama na mchuzi, alafu kuna mtu mzima anatupia tu hivyo, anaangalia naye anakula kimakosa. Ukifanya hivyo naambia wewe fanya hivi, kusanya kusanya, tia kwa kidole hiki hivi mdomoni. Ndio ile nakwambia jana kwenye makala mengine nakwambia kuhusu mambo ya jaribu kula namna hiyo mbele ya mtu mzima, usikie ile kofi utakula. Alafu unaulizwa wewe unaita paka hapa? Nani kaondoa ule mkeka? Wewe ukaona ule ni ushenzi, ukaona uweke meza. Sasa kila mtoto na sahani yake, inakuwa sasa yule asiyekuwako na chake hakiko imeondoka sasa. Asiyekuweko sasa chake kinawekwa kabatini mpaka aje, kwa sababu kila mtu sasa sahani yake. Asiyekuweko na chake hakipo, ilikuwa kwa wakati kila mtu anakula kwenye sinia moja. Nani kakwambia ule ni ushenzi wewe? Sasa ukaleta meza, ukiona haya ndio maendeleo. Sasa wewe umejidestroy yourself from within, wewe mwenyewe umevunja ile mtoto ni wa jamii, ni wewe mwenyewe umekubali ivunjwe. Sasa kila mtu mwanawe. Sasa mumeingiliwa na mambo mengi ya kigeni ambao mumetenzwa nguvu kwa hikma na hamkuyaona, kwa sababu nyinyi hamkutaasisisha maisha mkao mnawasoma. Unaona, sasa mimi nimekuja nazungumza na nyinyi lugha tofauti na najua, ndio nikaanza kwa kuwaomba na kuwawiia waniwie radhi mashekhe wote wa Kisuni, wa Kiibadhi, wa Kishia, wa Tanzania, wa sehemu yote wataangalia IBN TV Africa. Mimi nakuja na namna mpya, na si lazima wakubali, lazima tumsome adui. Adui yangu si Muislamu mwenzangu, huyu hatukubaliani, tunahitilafiana tu, si adui huyu. Huyu tunaweza zungumza. Adui ni huyu ambaye anataka kuniondoa mimi, bali inanisikitisha kwa na ambaye hata hanipendi mimi, kama ni Mkristo, kama ni Myahudi, huyu pia anapangiwa kumuondoa na huyo. Na hatueleweshani mambo hayo kwa sababu sisi hatumsomi adui. Ndio nikauliza, kama humjui ni nani, utayadhibiti vipi mipango yake? Wewe humjui hata mtu mwenyewe ni nani, utajua mipango yake?
Hapana.
Sasa pana umuhimu wa kuelimishana kuhusu haya ili watu sasa waangalie, leo tumsomeni huyu, je, kwani kuna athari za haya mambo? Ziko. Sasa hivi ikafika mpaka anachezea hali ya hewa, Haya mambo ya mitetemeko ya ardhi nini, lakini tutakuja siku yake tutayaongea. Anafanya vipi mambo haya, mafuriko kama haya yanatokea paka kwake, kwa sababu anafanya. Uje uulize sasa, shekhe, kama huyu anafanya hivi sasa anajifanyia mwenyewe. Sasa huyu ndio nikakwambia ni Zayuni. Sasa kila Mwamerika si Zayuni. Wako Amerika wanapinga uzayuni, kwa hivyo wao kukipatikana malighafi mahali wanatiliwa tsunami, wanaondolewa ili watu baada ya miaka 5 waje wachimbe. Sasa je, kama ungekuwa unayajua yakifanyika kwetu huku upande Afrika Mashariki, Kati na Kusini, hutaweza kuelewa kwa la sijakuwa hii ni kama ile. Kwa hivyo ipo na maana na ipo umuhimu wa kuleta mafunzo daraja moja juu, kwa sababu sasa wanatuingilia na vyakula, tunakula vyakula vya kisayansi, hujui mara una uvimbe hapa.
Ndio.
Kuna teknolojia, unakaa karibu na antena hizi area za simu, mara unaona asubuhi ukiamka umechoka kama umefanya kazi usiku na hujui ni nini. Unanifahamu? Kuna nguo zinaweza tumika, unaletewa tu hujui zinatoka wapi, unavaa. Unanifahamu? Kuna vitu vipodoa mnajipaka, hujui vina mafuta ya nguruwe. Sabuni mnaoga, hamjui mafuta yametumia, kwa sababu yanatumia majina ya kitaalamu. Kwa mfano imetumia E2 na E5 kutengeza sabuni. Sasa wewe unajua E2 ni nini? Inatakana mtu aje akupe ushahidi kwamba E2 inamaanisha mafuta ya nguruwe. Sasa unaamini wewe mpaka saa nyingine unaswali nao wewe umejipaka huko. Peremende wanatengeneza kwa, wanachuna ngozi ya nguruwe alafu wanaichanganya na sukari na vitu fulani mnakula. Unanifahamu? Anakuja sasa mnatukwa mchele wa plastiki, kuna video zinazunguka, unapiga chini na dunda hivi. Genetically modified food, alafu anakuja na amri maalum sasa ya kwa sasa huwezi kupanda mbegu zako za kiasili, utashtakiwa. Na ukinunua mbegu za sayansi za kitaalamu mpaka ununue na mbolea ya kitaalamu, alafu ununue ile dawa pesticide ya kuua wadudu wasishambulie mimea yako ya kitaalamu, alafu herbicide ya kuhifadhi hii mbegu isije karibika hii nafaka pia ya kitaalamu, na zote lazima ununue kwa kampuni moja. Usipofanya hivyo utawacha ukulima, na mbegu unaopanda mwaka huu huwezi kupanda mwaka ujao, watakushtaki. Sasa haya ni mambo, lakini si tulikuwa tushauriane au yanakuja tu kwa sababu Sheikh Hemed Lubumba tumekupa mamlaka, unapeleka unavyotaka. Sasa haya ndio mambo yanataka watu kuelimishwa kwayo, alafu wawe wataelezwa kwamba si mambo ya kupambana, ni mambo ambayo yanakuja kihikma, na wewe lazima utumie hikma, hususan Muislamu. Usiwe ni mtu rahisi kupandishwa pandishwa hamaki. Na nataka kutumia msemo mmoja na nisifahamika vibaya tafadhali.
Hamasa nyingi.
Na Sheikh Hemedi nataka mtu aninukuu.
Ndio.
Adui ambaye ni Zayuni haogopi takbiri, bali takbiri inampa fursa ya kukufanyia yale anayokufanyia. Kitu anachoogopa huyu ni wewe uwe na mikakati na mipango ya kuinua hali ya jamii yako Kiislamu. Hilo ndilo analoliogopa huyu. Sasa anakuchanganya kwa sababu anajua wewe ni mtu unakwenda kwa hisia, shaghadhabika. Kwa hivyo ile fizikia yako, ile nguvu yako, nishati yako ya mwili, anajua akisema tu mtume gani sijui, wewe utapandisha. Na sikukatazi kwa hivyo, lakini nataka kukumbusha tu, kuna mtu alikuwa akimwagia maji ya uchafu wakati anaswali.
Uchafu Mtume.
Je, yeye kamhamakia? Je, wewe unajifunza nini kwa tukio lile? Wanachoogopa ni Muislamu kufahamu nguvu ya Uislamu, ataasisishe maisha yake. Sasa hii taasisi ya elimu, tunatafuta wale watoto wana fahamu nzuri, tutawalipia, tuwafanyie uwezo, wafike mahali, tuwatayarishe wawe walimu, wawe mainjinia, wawe nini. Huu ndio Uislamu, mipango yake kuhusu uchumi. Tutafungua sehemu za biashara, tutanunua ardhi, tufanye mashamba ya kuuza vyakula kwa Waislamu wenzetu kwa bei nafuu, lakini Hatumnyimi asiye Muislamu akitaka kununua kwetu, kwa sababu bidhaa yenyewe Kiislamu safi kabisa, hakuna kuchanganya mbovu na mzima. Bei Kiislamu, siwezi nunua kitu shilingi 20 nikiuze 800. Na huduma ambayo mtu anapata kwenye mahali petu pa biashara ya Kiislamu kwa nidhamu, dasturi ambazo zinaeleweka, wao wenyewe wanaona, wanaridhia kwa kule kuna mambo matatu wametupita sisi ambao si Waislamu. Bidhaa zao first class, bei yao hatuwawezi sisi. Kitu kinauzwa 800 hapa, yule anauza shilingi 40, utanunua 40, utanunua 800. Alafu huduma yao bana, watoto wao wanaheshima sana, watu wa kike wa kiume, kwanza mavazi yao, wewe mwenyewe utafurahi, unajua hapa mimi nazungumza na binadamu. Hivi ndio vitu wanaogopa Wazayuni. Sasa muhimu sana kwa suala lako Sheikh Hemed Lubumba, kwa muda Waislamu watashtuka kwamba la, hao wanapigana na ideolojia ya Kiislamu. Kwa hivyo tuitendeni kazi hii, badala ya kuchukua hamaki na hamasa, iwe tunampa ruhusa huyu sasa. Kwa mfano umepiga risasi, kwa mujibu wa swala lako, nimepiga risasi Sheikh Hemed Lubumba, Mwenyezi Mungu asijalie. Sasa nawapa ruhusa ya kuja kupiga watoto 20 huku ndani, watakaowaona tu wafikirie huyu kama anafanana na wale waliompiga Sheikh Lubumba. Sasa na hii sio inayotisha, hii utamaliza wenzio. Kinachotisha kama tungemakinika tukawa na watu wenye kutupangia mikakati na miradi, vipi tutataasisisha maisha. Tunajua takwimu, watoto wangapi mayatima, wangapi wajane, wangapi maskini hawana uwezo. Sasa tupange kitaasisi tuweze kuinua daraja ya maisha hawa, tuwatoe daraja hii tuwaweke daraja hii. Si lazima tufike mwisho. Mwisho ni Mwenyezi Mungu ndo anayefikisha, si sisi. Lakini tuanzishe kitu kiwe kitatoka hapa, sisi tuwe tukiondoka ardhini kimefika hapa. Sasa kingawa kinatakana kufika kule, lakini ni Mungu mwenyewe anajua nani atakifikisha kule. Ndio mfano katuwekea kutoka Adamu mpaka anafikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angemfanya Adamu tuafikishe mwisho na weke sharia. Kwa hivyo masala mengine yasionekane mtu anapinga jambo fulani, lakini ndio yale nakwambia Uislamu miaka 13 Maka hakuna swala, hakuna saumu, hakuna kuhiji, hakuna zakati. Ilikuwa inajenga nini sasa? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ni imani iliyoje ikijengeka hiyo ndani ya moyo. Sasa Uislamu kama utakuwa unasemwa na unatendwa kazi, unafanyiwa juhudi, ambayo ndio maana halisi ya neno jihadi, Uislamu ungedhihiri juu ya mafunzo mengine yoyote. Sababu nimekupa mfano wa nyumba 40 kila upande ndio jirani. Tuchukulie ndugu yangu Sheikh Hemed, kuna watu 40 katika hizo nyumba 160, kwa sababu 40 40 40 40 ni 160. Sasa tuseme 60 si Waislamu, lakini hawa 60 katika 160 asubuhi wanapata chai vikombe 100 kutoka nyumba 100 zinakuja zinatambaa humu mamla pana. Lunch time, hata kama hakusema no, kawaida sisi dasturi yetu kama Waislamu, ukipika mtilie mwenzako kidogo. Wewe unaona mpaka uwaambie hao waingie Uislamu. Hata kama hawataingia, yuko ambaye si Muislamu atakudhuru kupitia wao. Sasa swala tena kizushi mnauliza ya kijinga jinga tu, nani katuzuia kuishi hivi? Mosi. Pili, mbona hatuishi hivi? Hata wakuu wa mamlaka ya serikali hapa Tanzania, baina ya nyumba 10 na hii ya nyumba 40 kila upande, unaona ipi ingekuwa mwafaka? Lakini nani kawaambia Tanzania kwamba bana, wacha hii ya 10, sisi Waislamu tuna ya nyumba 40 kila upande. Sasa vijana wanakuwa kwa sababu wamepangiwa na imepangika, na natumai wananisikia ili iweze kuwagusa mioyo yao na iwashajiishe kwamba iko umuhimu wa kuketi na kujadili haya mambo.
Asante.
Wajue kwamba wametegeshewa na wao ndio walengwa.
Hususan wa miaka 25 kwenda chini. Kwa hivyo ikija mitego hiyo waweze kuitambua na waweze kuiepuka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, wasiingie kule. Tukutaneni zile ghadhabu, tumalizianeni sisi wenyewe, lakini si kwa kuuana, tujadilini haya mambo.
Asante sana. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni mfululizo wa vipindi maalum juu ya harakati za Imam Hussein katika kutetea na kulinda haki za binadamu, na hii ilikuwa ni sehemu yetu ya 7, na muda tuliotengewa katika sehemu yetu ya 7 naona umefika tamati, na bila shaka mimi ni mwingi wa matumaini kwamba umeelewa vizuri sana kipindi chetu na umefaidika na maelezo ya kutoka kwa mchambuzi mzee wetu Istanbul, na bila shaka tutakuwa tunaendelea, bado tutaendelea katika vipindi vingine. Kuna mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpa afya njema mzee wetu, tutakuwa naye katika vipindi vinavyofuata. Nimshukuru mzee kwa kuweza kushiriki nasi hapa, na niweze kuwashukuru wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kufanikisha kipindi hiki kufikia hapo, akiwemo mpiga picha wetu Bwana Ipiana, lakini vile vile dada yangu dada Sajida Rashid mwandaji wa vipindi hivi. Jina langu mimi ni Hemedi Lubumba, na kusihi kuendelea kutazama IBN TV Africa, kioo chako bora kabisa cha maadili. Kwaherini mpaka wakati mwingine.